Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma. Ostaz Juma na Musoma, mtu wa watu bwana. Ostaz Juma na Musoma bwana ameweza na yeye pia kutia neno kuhusiana na issue ambayo iliweza kutokea ya mwanadada Zuchu pamoja na Wakazi kutupiana maneno kule na nini. Issue ilianza kwa wale ambao wamesahau ni kwamba mjadala ulikuwa ni ulianzia huko Twitter. Jamaa mmoja ambaye anaitwa kitu kama Lato alisema kwamba Zuchu ni mkali wa kuandika kuliko Lady Jaydee, na Wakazi akaja akasema hapana, ni kumkosea heshima Lady Jaydee, na Zuchu alipaswa kukanusha huo mjadala haraka ili ukome. Unaona bwana, kuupiga marufuku huo mjadala ili ukome. Zuchu akaja akamchana Wakazi kwa kumwambia kwamba unadhani mimi kila siku ni wa kushinda mitandaoni ili kuangalia kuna mada gani imeanzishwa ili nikanushe? Nadhani mimi ni mtu ambaye sina kazi kama ambavyo ulivyo wewe. Zuchu akaongea sana pale. Wakazi pia akamjibu Zuchu kwa kumwambia ona hiki kibichwa maji, mimi nimekutetea kwa kusema kwamba haupaswi kulinganishwa na Lady Jaydee kwa sababu Lady Jaydee ni mkongwe, lakini pia nikakutetea kwamba wewe ni mwandishi bora kupitia wimbo wa Sukari, halafu unakuja kuanza kutaka kunihamishia mada mimi. Wakazi akafoka kweli kweli pale. So vitu vilikuwa ni kama hivyo. Ostaz Juma na Musoma na yeye bwana ameona sio kesi, akamposti hapa Wakazi. Tunafahamu Ostaz Juma na Musoma na watu wa record label WCB ni mafuta na maji. Kwa hivyo automatically tunafahamu tu kwamba hapa Ostaz Juma na Musoma yeye atakuwa upande upi. Amemposti hapa Wakazi, alafu nakuja na kuandika kwamba amemposti hapa Wakazi anakuja na kuandika kwamba wanaozijua nyimbo zako ni pisi kali tupu. Wanaozijua nyimbo zako ni pisi kali tupu. Manake hii sentensi alisema Wakazi baada ya Zuchu bwana kuwa amedai kwamba anamheshimu Wakazi kama kaka yake kwenye mziki japo hajui wimbo wake hata mmoja. Sasa manake ni kama kumshusha kiwango Wakazi kwamba hana hit song hata moja ambayo hata inajulikana hata kwa wasanii wenzake, kama mtu hata kama Zuchu hajui wimbo wake hata mmoja Wakazi. Zuchu anasema na kuheshimu kama kaka yangu kwenye muziki japo ukiniuliza wimbo wako hata mmoja siujui. Wakazi akaja akamjibu Zuchu kwa kumwambia kwamba wanaozijua nyimbo zangu ni pisikali tupu. Manake Wakazi kumaanisha kwamba Zuchu yeye sio pisikali, ndio maana hazijui nyimbo za Wakazi. Sasa Ostaz Juma na Musoma naye amegongea msumari hapo hapo akasema brother, wanaozijua nyimbo zako ni pisikali tupu, alafu akamtagi hapa Wakazi. Manake Ostaz Juma na Musoma pia anamaanisha kwamba Zuchu sio pisikali, kwa hivyo hawezi kuzijua nyimbo za Wakazi. Samuel Baraka akaja akasema Boga Saidi akaja akasema mzee utakuwa mchawi wewe. Anajiita Twambi akaja akasema nilitaka nishangae upepo huu kupite kweli, kwa emoji za kucheka. Hapa anasema kwamba alitaka mshangae Ostaz Juma na Musoma, kweli upepo wa Zuchu na Wakazi umpite hivi hivi, sio kweli. Huyu akaja anajiita Chuma akaja akasema kwamba unamkubali Wakazi kwa kuachana kwamba unamkubali Wakazi kwa kuachana watu live. Anajiita Jongwe akaja kwa emoji za kushukuru. Profesa 3TZ akaja kwa emoji za kucheka. Anajiita Leseul akaja akasema kwamba naona umeingilia ugomvi mzee. Anajiita Luvi Boy Wasafi akuja kusema kwamba kumbe nawe pisikali na hausemi. Huyu akaja akasema pia kwamba anajiita kwamba is comes wazi. Au is com swazi. Alafu akaweka emoji za kucheka. Anajiita Clement akaja akacheka kweli kweli na kusema kwamba wewe mzee huna akili wewe. Wewe mzee huna akili wewe. Huyu akaja akasema kwamba noma kweli kweli nimependa. Huyu akaja akasema kwamba wacha tuone hii vita wapi itakapoishia.
Huyu akaja akasema pia kwamba mzee tafuta hela, anasema kwamba achia ugomvi vijana wako. Yeye akasema kwamba tukiweka chuki na utimu na makasiriko pembeni, Zuchu ni game changer kwenye muziki wa Bongo Flava kwa wanawake Tanzania. Kama muda mfupi tu, kwa muda mfupi tu sana, ila amefanya mambo makubwa mabofu. Kwamba kwa muda mfupi tu sana, ila amefanya mambo makubwa. Okay, baadhi ya miziki yake imetoboa kimataifa na tunaona mataifa na tunaona mafanikio yake. Ifike mahali jamani, huyu dada aheshimiwe. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu kwa muda mfupi tu ameshafanya mambo makubwa tofauti na vile ambavyo wasanii wengine wanafanya. Kwa hiyo hapa naomba Zuchu aheshimiwe na asidharauliwe kama ambavyo wanafanya kina Ostaz Juma na Musoma. Yakasa pia kwamba Zuchu naye siku hizi amekuwa Cox dawa yao, anajibujibu sana watu. Yakasa pia kwamba Wakazi meza aliyoitikisa ina vinywaji vingi sana tena vya gharama. Kwa sababu kwamba kubishana na Wakazi ni sawa na kutaka maji yarudi mlimani. Kwamba Wakazi yaga amalizi vita yake ni mwanzo mwisho. Anakwambia Wakazi ana uwezo wa kumaliza hata wiki, ni anabishanaga tu. Akasema kwamba sio kwa binti Othman, jichanganye uone, bora ajishikilie tu. Anasema kwamba maana ataipenda show. Kwa sababu kwamba Wakazi na kwa nini meza ulioitikisa ina vinywaji vya gharama sana sana. Sasa wewe endelea, vikivunjika kitaeleweka. Haya bwana, Wakazi na Ostaz Juma na Musoma wanawasihi mashabiki zenu, wanawaambia meza ambayo mnajaribu kuitikisa ni ya gharama kubwa sana.